Ninakusalimu katika jina la uweza la Yesu Kristo. Ninamtukuza Mungu ambaye ametupatia tena wasaa wa kujifunza neno lake na kutafuta kutoka kwenye neno lake kile anachokisema kwa ajili ya maisha yetu. Hapo ulipo, tumwamini Bwana, tuombe na kumtarajia pakubwa sana ya kwamba leo atatuhudumia. Baba, katika jina la Yesu, mioyo yetu inakuonea shauku, mimi pamoja na kila anayenitazama. Ninatamani sana ya kwamba utatutumia neno na hilo neno litajenga maisha yetu. Nasema kwenye kitabu cha Matendo ya Mitume 20:32, basi sasa nawaweka katika mikono ya Mungu na kwa neno la neema yake ambalo moja laweza kuwajenga. Kwa hiyo tunaomba ujenzi utokee kwa njia ya neno lako. Mbili, na kuwapa urithi pamoja na wote waliotakaswa. Ninaomba tutapokea urithi wetu leo tunapoenda kujifunza neno lako. Itendeke kwa kila mmoja wetu na kila eneo la maisha katika jina la Yesu Kristo. Amen. Amen. Somo ambalo tunajifunza linaitwa imani ya yasiyowezekana kuwezekana. Imani ya yasiyowezekana kuwezekana. Na lengo la kujifunza somo hili ni kumsaidia kila anayenitazama kufika mahali ambapo ajue imani inaweza kusababisha mambo ambayo kwa mapokeo, kwa mila na desturi na ukawaida hayawezekani. Kwa nini? Kwa sababu mwanadamu kwa asili kuna mambo ambayo hayawezi. Kwa asili mwanadamu ana ukomo. Ana ukomo wa muda, mwanadamu haishi milele. Mwanadamu ana ukomo wa kuwa maeneo. Mwanadamu anaweza kuwa eneo moja la kijiografia na hawezi kuwepo kwenye eneo jingine. Lakini ukomo vile vile wa mwanadamu ni ukomo wa rasilimali. Mwanadamu ana rasilimali fulani au kadhaa per time, kwa kila wakati. Kwa hiyo hawezi kuwa na rasilimali zote. Lakini vile vile mwanadamu ana ukomo wa ufahamu, ukomo wa kujua mambo. Lakini Mungu anajua mambo yote. Sasa kwa ukomo huo wa mwanadamu, ili aweze kuwa na matokeo, inabidi awe na imani wa yale mambo ambayo hayawezekani, mambo ambayo yako kwenye ukomo wake yaanze kuwezekana. Andiko ambalo linatuongoza ni kitabu cha Mathayo sura ya 19 mstari wa 23 mpaka mstari wa 26. Mathayo sura ya 19 mstari wa 23 mpaka mstari wa 26. Neno la Mungu linasomeka hivi: Yesu akawaambia wanafunzi wake, amini nawaambieni ya kwamba itakuwa shida tajiri kuingia katika ufalme wa mbinguni. Nawaambia tena, ni rahisi zaidi ngamia kupenya tundu la sindano kuliko tajiri kuingia katika ufalme wa Mungu. Wanafunzi waliposikia walishangaa mno, wakisema, ni nani basi awezaye kuokoka? Yesu akawakazia macho, akawaambia, kwa wanadamu hilo haliwezekani, bali kwa Mungu yote yanawezekana. Nataka usikie, kwa Mungu yote yanawezekana. Nikuonyeshe andiko jingine, alafu tena tutaenda kwa upana kuyachambua. Ukisoma Injili ya Marko sura ya 10 na mstari wa 27, Marko sura ya 10 na mstari wa 27, neno la Mungu linasomeka hivi: Yesu akawakazia macho akasema, kwa wanadamu haiwezekani. Ni habari hiyo hiyo, lakini nataka tuone kwa lugha ya mtumishi wa Mungu Marko. Kwa wanadamu haiwezekani, anasema bali kwa Mungu sivyo. Yani ni kama analinganisha kwa wanadamu na kwa Mungu. Anasema kwa Mungu sivyo. Alafu anaendelea, maana yote yawezekana kwa Mungu. Maana yote yawezekana kwa Mungu. Sasa nataka ufahamu ya kwamba mambo yote, na yote manake ni yote, yanawezekana kwa Mungu. Mambo yote yanawezekana kwa Mungu. Kwenye hili andiko nataka tuangalie muktadha kidogo, tuangalie context.
Limetokea wapi mpaka Yesu anakuja anaweka hitimisho ya kwamba yote kwa Mungu yanawezekana, na anafanya hivyo kwa kulinganisha na wanadamu, ya kwamba kwa wanadamu hayawezekani, bali kwa Mungu mambo yote yanawezekana. Sasa andiko hili linapoanzia, safari ya andiko hili inaanzia, kuna mtu mmoja, kijana mmoja tajiri, kijana mmoja tajiri mwenye mali nyingi na fedha nyingi, anamwijia Bwana Yesu, anamuuliza, mwalimu mwema, nifanye nini ili nipate kuurithi au nipate kuingia katika ufalme wa Mungu? Alafu kuna majibu ambayo Bwana Yesu anamuuliza, majibu ya kiutaratibu, unajua sheria, unajua Torati. Alafu yule kijana kwa ujasiri na kuonyesha ya kwamba hiyo kitu ameshavuka, anasema ndiyo, ninajua amri, anazitaja. Baada ya kuzitaja, Yesu anagundua vizuri sana umefuata taratibu. Anampa hatua nyingine, anamwambia fanya hivi, nenda ukauze mali zote ulizonazo, mali zako zote, alafu ukishauza ile fedha au yale mapato, nenda anza kuwagawia wahitaji, anza kuwagawia watu maskini, alafu baada ya hapo njoo unifuate. Sasa neno linaonyesha baada ya kuambiwa hivyo, Biblia inasema yule kijana tajiri, yule mtu tajiri aligeuka akaondoka. Aliondoka, Biblia inasema akiwa na huzuni ndani ya moyo wake. Sasa alivyoondoka akiwa na hali ya huzuni kwenye moyo wake, wanafunzi wa Yesu wao wakabaki kwenye hali ya mshangao. Wakiwa kwenye hali ya mshangao, Biblia inasema Yesu akawakazia macho, ndio akaeleza ya kwamba angalieni, itakuwa ni ngumu sana kwa tajiri kuingia ufalme wa Mungu kuliko ngamia kupenya katika tundu la sindano. Sasa hiyo ni simulizi nyingine, ngamia na tundu la sindano. Tundu la sindano ni mlango ambapo ulikuwa kwenye ukuta, ambapo wakitaka kupita ilibidi ngamia offload, atoe mizigo yote ili aweze kutoshea kwenye, ni mlango mdogo sana. Sasa Yesu anaeleza ngamia anaweza kupita kwenye tundu la sindano. Tundu la sindano ni mlango. Anasema ngamia anaweza kupita kwenye hilo tundu la sindano, ila tajiri kuingia kwenye ufalme wa Mungu ni kazi sana. Sasa kati ya vitu vinanifurahisha, kitu kinanifurahisha ni mwitikio wa wanafunzi wa Yesu. Wanaitikia kwa hamaki, wanasema sasa ni nani anaweza kuokoka? Unajua maana yake ni nini? Maana yake ni kwamba na wao walikuwa na mali, na wao walikuwa ni matajiri. Wanauliza kama huyu ameshindwa na unasema ngamia anaweza akapita kwenye tundu la sindano, inawezekanaje sasa sisi matajiri tukaingia kwenye ufalme wa Mungu? Kwa hiyo hili swali hawakuwa wanaliuliza tu kwa ajili yake, walikuwa wanaliuliza kwa ajili yao, kwa sababu ni kama tumewekeza maisha yetu hapa, tunakufuata na umeanza kutuonyesha kwamba itakuwa ngumu kwetu. Angalia sasa, Yesu anawajibu, anawaambia ya kwamba kwa wanadamu haiwezekani. Nataka unisikize vizuri. Haiwezekani nini? Haiwezekani kuuza mali zote na kuwapa maskini ili umfuate Bwana Yesu. Kwa wanadamu hilo ni jambo haliwezekani. Alafu anaendelea anasema, lakini kwa Mungu yote yanawezekana. Nifuate vizuri, anasema kwa Mungu yote yanawezekana. Kwenye context hii, kwenye muktadha huu, kwenye hiki ambacho Yesu anakizungumza, kabla hatuja kifafanusha kwenye maeneo mengine, anaposema kwa Mungu yote yanawezekana, anazungumzia nini? Anazungumzia tajiri kuingia kwenye ufalme wa Mungu, ndicho anachozungumzia. Sasa anasema kwa Mungu yote yanawezekana. Inawezekana anamaanisha mambo mawili. Moja, inawezekana tajiri akauza mali zake zote akawagawia maskini na akamfuata Yesu. Mungu akitaka kufanya hivyo inawezekana. Mwanadamu hawezi, lakini Mungu anaweza. Kwa hiyo kuna huo mgeuko wa moyo, moyo ambao umeshikwa na mali, moyo ambao umeshikwa na vitu, Mungu aweza kuugeuza. Hilo ni eneo A. Kwa Mungu inawezekana tajiri akauza mali akawagawia maskini akamfuata Yesu.
Lakini jambo la pili, kwa Mungu yote yanawezekana inaweza kumaanisha hivi, Mungu anaweza kumfanya tajiri akabaki na mali zake, akabaki na vitu vyake na bado akamfuata Yesu. Kwa hiyo kwa Mungu yote yanawezekana, ama kuuza vyote na kumfuata Yesu, ama kubaki na vyote na kumfuata Yesu na kuingia kwenye ufalme wa Mungu. Hata hivyo, nataka hitimisho uone ya kwamba kwa Mungu yote yanawezekana.